Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa Sharkhan Online TV, ni mimi Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV, na leo niko na kiongozi mkuu wa wanafunzi wa Ihya Islamic Education Center ya hapa Kilwa Masoko, na leo ni siku ya Eid al-Udhiya. Mimi kama Chief Executive Officer ama mwakilishi wa Sharkhan Online TV niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na kiongozi huyu wa upande wa wanafunzi, tuone anatoa kauli gani kwa ajili ya kuwatakia watu kheri ya Eid al-Udhiya baada ya kupatikana hii salatul Eid, wakati tunakwenda kwenye ibada ya kuchinja. Tunatamani kusikia kauli yake kuwatakia kheri Waislamu wote waliopo katika mji wa Kilwa Masoko na nje ya Kilwa Masoko na watazamaji wote wa Sharkhan Online TV, pamoja na nafasi yake ya kiongozi wa wanafunzi kuwatakia kheri wanafunzi wote ambao wapo hapa waliomaliza miaka iliyopita na ambao wapo mpaka sasa hivi wanapokea darasa zao, kuwatakia kheri ya Eid al-Mubarak. Leo niko na kiongozi huyu anaitwa kwa jina Abdul Aziz Mnemba kusikia kauli yake kwa ajili ya Eid al-Udhiya. Eh bana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam bwana, watazamaji wa Sharkhan Online TV sasa hivi na wanafunzi ambao wanaongoza wa kutizama sasa hivi watamani kusikia kauli yako ya kuwatakia kheri ya Eid al-Udhiya na neno lako ambalo litakuwa dawa kwa ajili ya kuwafanya wao wanasherehekea hii Eid bila kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una neno gani la kuambia?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kaweza kutufikisha leo siku ya leo. Hivyo hatuna budi kusema alhamdulillah, kwa sababu wapo miongoni mwetu sisi walitamani kufika siku ya leo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda zaidi. Mwenyezi Mungu kazichukua roho zao. Na pia wapo walitamani kuswali swala ya Eid al-Udhiya, lakini kutokana na maradhi na matatizo mbalimbali hawakuweza kuswali. Hivyo sisi ambao wachache miongoni mwa wengi, basi tuseme alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Na pia natoa shukurani za dhati kwa Sharkhan TV kwanza, na pia kwa wanafunzi wote ambao wamemaliza na ambao sasa hivi wapo hapa Madrasatul Ihya Kilwa Masoko. Nikiwa kama kiongozi mkuu wa Madrasatul Ihya Kilwa Masoko, natoa neno moja tu, sina mazungumzo mengi sana, ni kuwahusia wanafunzi na wale ambao na Waislamu wote kwa ujumla, tukithirishe sana katika swala zima la kuleta takbira. Pindi tunapomuona mnyama basi tulete takbira, na wale ambao wamebahatika wana kipato basi wapate namna ya kuchinja. Ustadhi, katika masiku haya ambayo masiku ya kuchinja, ukimwaga damu tu ya mnyama ukachinja ukagawa kwa watu ukaleta furaha katika familia za watu, basi unapata malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi mimi ninachosema ya kwamba nasema tu kwamba tujitahidi sana kuleta takbira, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna madhambi ambayo wewe umefanya alafu ikawa Mwenyezi Mungu umerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa hajakupokea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hivyo tunachotaka sisi ikiwa ni kama viongozi au kiongozi wa Madrasatul Ihya Kilwa Masoko, basi ninachosema ya kwamba ni tujitahidi sana kukithirisha kuleta takbira pindi tunapomuona mnyama, na turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama hivi leo ni siku ya Eid, basi tutembeleane, tufurahi kwa pamoja, tualikane katika vyakula, mavinywaji, basi tualikane ili mradi tuweze kuendeleza hii furaha ambayo tupo nayo, pia bila kuwasahau maskini. Na kwa kusema haya tu, nashukuru sana kwa walimu wangu kunipa fursa hii kuweza kuongea kama hivi, na kushukuru pia Sharkhan TV kwa kutaka kueneza hii kalima ambayo imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Kwa haya maneno machache niseme tu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukithirishe kuleta takbira, lakini vyenye hivyo tuendelee kutembeleana kwa masiku ya Eid al-Udhiya. Ndio pointi ya kiongozi aliyoyasema. Ni mimi Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV. Sina la ziada, tutasema Sharkhan TV, nguvu ya Muislamu na sauti ya umma. Tuwatakia Eid njema.